Sasa nataka katika mambo manne ambayo nimeyataja myakumbuke vizuri, na kisha kila mtu aniambie sasa utaratibu wake, ni kipi cha mwanzo, cha pili, cha tatu na cha mwisho, ili mtu asije akoroga haya mambo. Ni mambo muhimu ambayo nyinyi inshallah pia mtafundisha wenzenyu na dada zenyu na wake zenyu na pia kila atakayekuuliza pia. Naam, waliojibu sasa wasijibu. Sasa tena mwingine. Tulisema mambo ni manne ambayo yanatofautisha janaba na hedhi kuoga. Katika haya mambo manne, jambo la kwanza ambalo anapotaka kuoga mwanamke hedhi anatakiwa aanze nalo ni lipi? Haya, lipi? Ni kufumua nywele, ndio mwanzo hiyo. Kwa hivyo, lakini kwa janaba si lazima kwa kufumua nywele, lakini anapojua kuwa mimi hapa nataka nikaoge kwa sababu ya kuwa nimeshatahirika na hedhi, sasa nikajitahirishe kwa kuoga, aanze kwa kufumua nywele zake hata kabla ya kuanza kushika maji, ili akienda pale kwa maji nywele zake ziwe zishafumuliwa vizuri. Unajua kufumua nywele ni kazi. Tena wakati mwingine huwa anatafuta mtu wa kumfumua, si eti anajifumua. Naelewa sasa maana yake ni kuwa lazima achukue, inaweza kachukua dakika 10, dakika 5, dakika ya 20, nusu saa, inategemea na nywele zenyewe vile zimesongwa, ni kama ni sana ama kidogo. Jambo la kwanza hilo. Naam. Jambo la pili, nata niambia katika wale ambao kuongea mwanzo. Wewe uliongea kweli? Haya, sema jambo la pili ni gani? Naam. Atafanyaje majani? Changanya tena maji. Kweli hivyo, kabla ya kuchanganya afanyaje? Tetabomoa. Ataponda ponda. Ataponda. Na siku hizi majani ya mkunazi huwa yanapondwa kwa njia ya kienyeji. Hiyo ni njia ya kienyeji ya zamani. Lakini kwa sasa anaweza akachukua ile majani ya mkunazi kisha akaya blend. Siku hizi kuna vitu vinaitwa blender. Yaani mashine fulani ambayo huwa yanafanya paka juice inakuwa vile juice tunaiona hivyo. Sasa anachukua ile majani na alafu na maji, alafu anaweka kwenye blender, alafu ina blend. Yakitoka hapo yatakuwa manake sasa yako sawa kabisa. Akichanganya na nini? Na maji ya kuoga, itakuwa sasa manake hakuna tashwishi yote hapo. Na yale majani mbali na kuwa yalikuwa yakitumika kama sabuni, lakini pia ni dawa. Mkunazi ni dawa, tena dawa sana. Hutumika kama dawa katika ruqya. Mara nyingi mkunazi hutumika katika masala ya kutibu mtu ambaye ana shida ya kumas ama sihri hivi, huwa mkunazi unatumika. Sasa kumaanisha kuwa mkunazi si sabuni tu, bali ni dawa pia, na ni dawa ambayo pia katika faida zake wa maulama wanasema huwa inasaidia kukazanisha mwili, yani kufanya mwili ukauke, usiwe mfanyaje, usiwe ni umelegea. Mfano kama maiti, unajua maiti kule kukazanisha mwili wake kunafanya mpaka asioze haraka. Kwa hivyo anaweza keti muda mrefu hata bila kuharibika na bila kubadilika harufu yake na nini, na bila kuanza kuliwa na wadudu. Sasa ina maana kuwa ule mkunazi pia ule mwanamke akiutumia, kwa vile ni dawa ya kukazanisha mwili, inaweza ikamkazanisha baadhi ya viungo vyake ambavyo vinahitaji kukazana, lakini pia inaweza ikamtibu hata maradhi mengine ambayo alikuwa hatarajii kuwa anayo, na yakayatibika tu automatically kwa sababu ya kutumia mkunazi. Kisha jambo la tatu sasa, hapa nataka mtu aseme sasa kitu. Haya, anta wewe uliongea mwanzo, ndio? Huko ongea. Haya, sasa tuambie sasa hii. Jambo la tatu, kutawadha. Anafanyaje kutawadha? Ya? Naam, kutawadha maana yake sasa katika janaba tulisema anafanyaje? Katika janaba tulisemaje? Anaanza kabla kuoga, si ndio? Lakini katika hedhi sasa yote ni sawa. Kitaka mwanzo na kitaka mwisho ni sawa yote. Naam. Hilo ni jambo la tatu. Haya, jambo la mwisho ambalo ni la nne sasa, si ndio? Nani atajibu hapa katikati hapa? Wewe uliongea kweli wewe? Haya, hebu tuambie.
Jambo la mwisho ni nini? Kutumia miski. Miski ni nini? Ni aina marashi, ni aina fulani ya marashi. Lakini lazima miski, si ndio? Akikosa marashi mengine yote. Hayo marashi yanatumika vipi? Na kwa siku hizi tumesema kuwa mambo ya kisasa ni vipi? Anatuweka kwenye always, inaitwa always. Hiyo si aibu, ni kitu ambacho ukipata kinauzwa madukani. Ukienda madukani tu na wasema kuwa nataka always, unapewa. Naam. Sasa hivyo ndio vile tunatofautisha kati ya mwenye kuoga janaba na mwenye kuoga nini? Hedhi. Lakini sasa tulisema mwanzo ya kuwa Ibn Baz, Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala anasema kuwa kuoga janaba na kuoga hedhi ama kuoga kwa mwenye nifasi ni sawa. Tukasema kuwa je, ni sawa kwa mtazamo upi? Naam, hebu tuambie. Sheikh Ibn Baz alisema kuwa kwa mwenye janaba, kwa mwenye hedhi, kwa mwenye nifasi, yani kuoga kwao kunafanana ni. Kivipi yani kunafanana? Yeah? Sisikii. Harufu? Mbona unatuchanganya sasa? Atukuoga kunafanana harufu. Hapana, hebu tuambie. Yeah? Hamkusikia nikisema hivyo? Sawa, ongea. Tulisema kuwa kuoga janaba na hedhi na nifasi kunafanana. Kunafanana vipi? Bado. Wewe uliongea, si ndio? Ama hujaongea? Uliongea? Haya, kama ongea tuliasa tuuliza mambo hayo. Ehe. Hizi kuoga ina tatu inafanana. Sheikh Ibn Baz anasema hivyo. Kunafanana vipi? Tukufungua nywele hapana. Hapo bado. Ehe. Haya. Wewe umeongea, si ndio? Haya, hasa tuambie. Kunafanana vipi? Kwa? Ehe. Ehe, mwanzo ya kisha sisikii atiku hapo ushaingia kwingine kabisa. Naam. Hapo mwanzo ulisema sawa, lakini ukienda sasa kwingine, tuambie kunafanana vipi? Anuie kisha hiyo ndio muhimu. Ni kuwa kunafanana kwa sababu hawa wote yale mambo ya lazima kwao ni mambo mawili. Haya mambo mengine yote ni ya sunna. Kwa hivyo mambo ya lazima ni yapi? Ni kuwa akihakikisha kuwa ameweka nia. Na jambo la pili ni kuwa amemimina maji mwili mzima na amehakikisha kwa hayo maji hakuna mahala ambapo hayajafika. Tayari ameshatahirika. Sawa sawa alikuwa na hedhi ama alikuwa na nifasi ama alikuwa na janaba. Hapa atakuwa ashafanyaje? Ashatahirika. Hapo sasa ndio kuna kufanana. Lakini sasa akianza kutafuta ile taratibu na sunna vile nitakiwa, hasa hapo ndio tofauti inatokea kidogo kwa huku na huku. Lakini kwa jumla akitaka tu kujitahirisha ili tu atahirike bila ya kufanya mambo ya sunna, basi itakuwa kule kuoga kote kunafanyaje? Kunafanana. Naam. Nadhani hapo itakuwa imeeleweka. Sasa tunaingia katika masala mengine muhimu pia yanafungamana na hedhi, nataka mielewe na myasikie kwa makini. Je, ni mambo yapi ambayo kwa mwenye hedhi na nifasi hafai kuyafanya? Na maulama wamekubaliana mambo hayo, hakuna khilafu, kwa sababu kuna hadithi zimesema mambo hayo kuwa akiwa na hedhi na nifasi asiyafanye. Ni mambo manne. Kwa mwanamke akiwa na hedhi kuna mambo manne ambayo hafai kuyafanya, na pia mwanamke akiwa na nifasi kuna mambo manne hafai kuyafanya. Jambo la kwanza ni kuswali. Jambo la kwanza ni kuswali. Hafai kuswali kabisa, si swala ya faradhi wala si swala ya sunna wala ya janaza. Swala zote hizo hafai kuswali. Jambo la pili, hafai kufunga saumu.
Sawa sawa iwe ni saumu ya faradhi ama saumu ya sunna. Jambo la tatu, hafai kufanya ibada ya tawafu. Na tawafu ni ibada ambayo hufanywa na aliyeenda kuhiji ama aliyeenda kufanya umra, ama hata kama hakuenda kufanya umra ama hija, kwa yule ambaye yuko pale Makka kwenye msikiti wa Al-Haramul Makki, huwa kuna ibada ya kuzunguka ile Al-Kaaba. Sasa kwa mwenye hedhi haruhusiwi kuzunguka Al-Kaaba kabisa. Hilo ni jambo la tatu. Jambo la nne, mwanamke akiwa na hedhi ama akiwa na nifasi haruhusiwi kufanya na mme wake tendo la ndoa. Mwanamke akiwa na hedhi ama akiwa na nifasi hafai kufanya na mme wake tendo la ndoa. Hayo mambo manne, kila jambo moja lina hadithi na hilo halina mjadala wala khilafu. Lakini sasa kuna mambo ambayo pia mwanamke maulama wametofautiana kuwa je, afanye ama asifanye, na ni kwa sababu ya kuwa kuna khilafu fulani kati ya maulama kuhusu mambo hayo, kuna ikhtilafu. Hasa hayo mambo nitaanza kuyataja moja baada lingine. Jambo la kwanza ambalo maulama wametofautiana kwa mwenye hedhi na nifasi afanye ama asifanye ni kusoma Qur'ani. Je, anafaa, anaruhusiwa kuisoma Qur'ani ama haruhusiwi? Katika madhehebu ya Shafi wanasema kuwa hafai kusoma Qur'ani kabisa mwanamke, si mwenye hedhi wala si mwenye nifasi, hafai kusoma hata kidogo Qur'ani. Hiyo ni madhehebu ya Imamu Shafi. Lakini madhehebu ya Imamu al-Auza'i, ye anaruhusu kusoma Qur'an, kusoma baadhi ya aya ambazo aya hizo si aya kwa kuwa anasoma Qur'ani, bali anazisoma kwa kuwa ni aya za adhkar. Katika adhkar tunajua kuwa kuna adhkar za sabah na masaa, na pia kuna adhkar za mambo fulani fulani. Sasa ikiwa anasoma adhkar anaruhusiwa, na katika hizo adhkar ikiwa kuna ndani aya fulani pia ataruhusiwa kusoma. Kwa hivyo hapa atakuwa sana soma kwa nia kuwa anasoma hapa, hii ni dhikri wala si nini, wala si Qur'an. Unajua adhkar? Hebu nitajie aya ambayo inatumika kama adhkar. Wewe aya gani? Naam? Nitajie aya moja ambayo inatumika katika adhkar. Ukiulizwa aya ambayo inatumika katika aya ambayo ni common kabisa ni Ayat Kursi. Ayat Kursi ndio aya ambayo inatumika sana katika adhkar. Usiende mbali huko kwanza kutafuta sijui huko kulia ama kushoto, sijui ndani ama nje ama sijui juu ama chini. Ayat Kursi ndio mara nyingi hutumika katika adhkar. Tumeelewana? Na aya zingine ambazo pia hutumika katika adhkar ni kama hizi sura tatu ambazo tutazijua, Ikhlas na nini na Muawadhataini. Hizo ndio pia hutumika katika adhkar. Ukienda katika adhkar za sabah, yani asubuhi, na katika adhkar za masaa, na pia katika adhkar za kulala, naelewa utapata kuwa nini hizo unazipata sana. Na pia ile aya ya mwisho katika Bakara ama na Rasul. Sasa kwa ufupi, katika madhhabi ya Uzai anasema kuwa anaruhusiwa kusoma lakini ikiwa ni adhkar, lakini si tu hata amekusudia ameniwa kusoma Qur'ani. Lakini katika madhhabi ya Maliki na Daudu Dhahiri na hata Ibn Musayyib, na ni madhehebu ambayo ameichagua Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, hao wameruhusu kuwa anaruhusiwa kusoma Qur'ani Mwanamke akiwa na hedhi ama akiwa na nifasi. Na hayo ni madhehebu ambayo pia Imamu al-Bukhari ameyaunga mkono na Ibn Jarir na Ibn al-Mundhir kama alivyosema Ibn Hajar kwenye Fathul Bari. Sasa tunaingia katika sehemu ya kuwa na Ahnaf nao wanasemaje? Ahnaf wanasema inaruhusiwa kusoma Qur'ani lakini ikiwa nia yake ni dua. Ikiwa nia yake ni dua, kwa sababu kuna baadhi ya aya kwenye Qur'ani ambazo ni dua dua. Rabbana la tu'akhidhna in nasina wa akhtana, rabbana nana samina munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna, rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayiatina wa tawaffana ma'al abrar, na aya zingine kama hizo. Kwa hivyo Ahnafu anasema itakuwa inakubalika hiyo kama amenuia dua lakini asinuie Qur'an. Sasa je, wale wanaosema kuwa haifai kusoma Qur'an dalili zao ni nini? Baadhi ya dalili za wale wanaosema kuwa mwanamke hafai kusoma Qur'ani akiwa kwenye hedhi, kwanza kabisa ni hadithi. Kuna hadithi wanasema kuwa Mtume alisema la yaqra'u aljunubu walhaidhu shay'an min alquran. Hadithi mpokewa na Ibn Umar na pia mpokewa na Jabir, na inapatikana kwenye kitabu cha Imamu Tirmidhi na Ibn Majah na Daraqutni. Hadithi inasema kuwa Mtume alisema hafai mwenye janaba na mwenye hedhi kusoma chochote katika Qur'ani. Lakini sasa hii hadithi ikajibiwa ya kuwa hii ni hadithi dhaifu, kwa hiyo haifai kabisa kutumika wala haina nguvu. Hiyo ni dalili ya kwanza, ishakatalika. Nadhani tumeelewana. Ama kwa wale wanaoruhusu ya kuwa inaruhusiwa asome Qur'ani, je, dalili yao ni ipi? Dalili yao nadhani dalili ya pili kwa wale wanaokataza, ingawa nitaisema huko mbele lakini pia nitaigusia tu kidogo, ni ile aya Allah anasema la yamasuhu illa almutahharun. Lakini sasa hiyo mara nyingi hutumika kwa kule kugusa, ndio sababu sasa hapa sikuitaja. Naelewa? Hiyo nitaitaja wakati wa kuwa anafaa guse ama asiguse. Sasa dalili ya wale wenye kuruhusu, dalili yao ya kwanza ni hadithi ya Aisha ya kuwa Mtume alimwambia Aisha alipokuwa Aisha ameingia kwenye hedhi na alikuwa ameenda kuhiji, Mtume akamwambia Aisha, ifali, fanya ma yafalu alhaj, kile ambacho mwenye kuhiji huwa anafanya, chochote fanya, ghaira alla tatufi fil bait, isipokuwa tu usitufu bait, yani Kaaba, hata tatuhuri, mpaka utahirike. Sasa maulama wanasema hii hadithi kwanza ni sahihi, imepokewa na Bukhari na Muslim, haina mushkili wote. Kwa hivyo sasa maulama anasema kwa mujibu wa hadithi hii, mwenye kwenda kuhiji, ikiwa Aisha aliruhusiwa kufanya kila kitu, mwenye kwenda kuhiji katika mambo ambayo huwa anafanya sana ni kusoma Qur'ani, ni kusoma Qur'ani na kuleta adhkar kwa wingi. Sasa Ibn Hazm akasema fil Muhalla, Ibn Hazm anasema ya kuwa qira'atul Qur'ani, kusoma Qur'ani, wasujudu fihi, na hata wakati wa kusoma ukusujudu kwa ajili ya tilawa, kisha wamasul mushaf, na kugusa msahafu, wa dhikrullahi, na kuleta adhkar, kutaja Allah, af'alun, zote hizi ni vitendo khair, vizuri na vyema, mandubun, tena vimependekezwa kwa mtu avifanye, ilaiha maajurun fa'iluhu, na yule mwenye kufanya analipwa malipo. Hasa Ibn Hazm akasema famanidaa almana, yeyote atakayedai kuwa hivi vitendo vimekatazwa mtu fulani asifanye, fi baadhi alahwali, katika baadhi ya hali, kullifa ayati bil burhan. Sasa huyu atakikataa ya kuwa afai kufanya huyu kwa sababu hii, yeye ndo anatakiwa sasa alete dalili. Na tumeona kwa dalili wanayoitegemea wenye kumkataza mwanamke kusoma Qur'ani ni hadithi dhaifu. Kwa maana hiyo sasa maulama wanasema kuwa mwanamke hamna makosa kusoma Qur'ani. Hapo tumeona dalili za upande wote mbili.
Sasa turudi kwenye nini? Kwenye dalili za kawaida ambazo si hadithi wala si aya. Leo kama tutasema kuwa mwanamke ama wanawake wasisome Qur'ani wakiwa kwenye hedhi, je, wanawake madarasa yao itakuwa inaendeshwa vipi? Kwa sababu madarasa ya wanawake wale wenye kusomesha wawe ni wanawake, na hao wanawake ina maana kwa katika kila mwezi anaingia kwenye hedhi, tuchukulie kwa siku 7. Kwa hiyo ina maana kuwa hao wanafunzi watakuwa katika kila mwezi wanalikizo siku 7. Alafu sasa hiyo ni kwa walimu. Sasa kwa jumla klasi nzima ama madarasa nzima ina off ya siku 7 kila mwezi. Alafu sasa kwa wanafunzi nao ni kuwa ati hakuna wanafunzi ambao watahudhuria kila siku. Leo huyu amehudhuria, kuna kama wa 6 hawajahudhuria. Kwa nini? Eti wameshafika kwenye siku zao mpaka watharike ndio waje. Na unajua labda hii ni madarasa tahfidhi hiyo. Haya, kisha baadaye imefika mfano wakati wa mtihani. Ana vile mtu nitafanya. Tumeelewana kwa mtihani ni wiki ijayo. Ikifika wiki ijayo labda mwingine anasema kwa mimi sijahifadhi vizuri, siji. Kwa nini? Kwa sababu yuko kwenye hedhi. Na hata kisha utachunguzaje mpaka kujua anasema ukweli ama anadanganya ama anasingizia? Kwa itabidi manake kuna kalenda sasa hapo madarasa, ili julikane kabisa kila mtu asije akadanganya ama akasema hivi ama akasema vile. Mama ambayo ni uzito, tena uzito mkubwa zaidi. Sasa ndio sababu utapata kuwa na sisi tunajua ya kuwa hata zama za maswahaba kuna maswahaba wengi tu wanawake walikuwa wamehifadhi Qur'ani. Hasa kwa staili hiyo kweli mtu atahifadhi vipi Qur'ani? Nayo madarasa ya wanawake itaendeshwa vipi? Kuna uzito zaidi. Na hiyo tumeuliza, tunaongea kuhusu masala tahfidhi peke yake. Lakini hata katika haya masomo mengine atasomaje haya masomo mengine? Kwa sababu utapata masomo ya dini mengi ndani ya vitabu vyake kuna nini? Kuna aya ndani. Ukiingia mfano katika somo la tafsiri ni aya tupu pale ziko ndani. Ukiingia katika somo mfano kama la tauhidi, aya ziko ndani nyingi. Ukiingia kwenye somo mfano kama fiqi kuna aya ndani. Ukiingia kwenye somo la mfano kama mtala ama qiraa ama yani kila somo ukiingia unapata nini? Kuna nini? Aya aya. Sasa maana kwa masomo yote hayo atashindwa kuyasoma. Kwa hivyo kwa sababu kisha kitabu na usishike hichi. Kwa sababu gani? Wewe sahihi uko kwenye hedhi. Kwa hiyo itakuwa kuna uzito kwa wanawake kusoma dini. Kwa jambo hili laonesha wazi ya kuwa nini? Ni jambo ambalo halina maslahi kwa mwanamke. Mpaka hapo tutakuwa tumeshaelewana. Sasa tunaenda katika nukta ya pili. Kwa tumepata kuwa kaul ambayo hutumika na ambayo ndio ina nguvu na ambayo iko sawa ni kuwa nini? Mwanamke anaruhusiwa kufanyaje? Kufanyaje? Kusoma Qur'an sawa sawa, awe kwenye hedhi ama hasi kwenye hedhi. Haya. Jambo la pili. Hasa kugusa Qur'ani nako. Je, anaruhusiwa kugusa ama haruhusiwi? Hapa naona nifupishe, sitataja madhehebu. Nitaja tu kuna watu ambao wanaruhusu na kuna wale ambao wanakataa. Sasa je, wale wanaokataa kuwa mwanamke hafai kugusa Qur'ani, dalili yao ni ipi? Dalili yao ni ile aya Allah anasema la yamasuhu illa almutahharun. Na hii ni aya inapatikana kwenye Suratul Waqi'a, ni aya ya 79. Sasa hii aya inasema kuwa hiyo Qur'ani haiguswi isipokuwa na almutahharun, waliotahirishwa. Kwa hivyo wale wanaokataza mwanamke asishike Qur'ani akiwa kwenye hedhi wanasema kuwa yeye hayuko kwenye tahara, kwa hivyo hafai kugusa Qur'ani. Lakini sasa wakajibiwa, wakaambiwa ya kuwa makusudio ya aya hiyo haizungumzii kuhusu hii Qur'ani ambayo tunayo hapa duniani, bali hiyo aya inazungumzia kuhusu Qur'an ilipokuwa bado iko mbinguni kwenye Lauhil Mahfudh. Na sababu ya hao kusema hivyo ni msururu wa hizo aya ambazo ukizisoma kabla ndio mwisho utafika kwa hiyo aya ambayo inasema kuwa la yamasuhu ila almutahharun. Ukisoma aya kabla yake Allah anasemaje? Fi kitabi maknun. Sasa utapata kuwa hapa kinachozungumzwa manake ni Quran, lakini ilipokuwa kwenye Lauhil Mahfudh. Sasa Allah anasema ilipokuwa Qur'an iko hapo, ilikuwa haiguswi na yeyote isipokuwa nani? Malaika. Isipokuwa nani? Na malaika. Kwa kuwa nini? Huko ilikuwa hakuna mwingine isipokuwa malaika. Ama kuhusu Eti hii aya inakusudia Quran hii ambayo tunayo hapa duniani kwa sasa. Mulama wa tafsiri akiwemo Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala kwenye tafsiri yake, tafsiri Ibn Qayyim, ameeleza dalili nyingi za kuonesha kuwa hiyo si sawa. Kwa maana aya hiyo nini? Ya kuwa la yamassuhu ila almutahharun, bi maana la yamassuhu illa almalaika, lianna dhamira yaudu ila aqrab almadhkur, kwa sababu dhamir inarejea kwa yule alitajwa karibu hapo nyuma yake, kama huwa maalumun inda ahli lugha. Kwa hivyo itakuwa inarejea wapi? Inarejea kwa aya iliyokuwa kabla yake, na kabla yake kuna gani? Fi kitabi maknun, kwa kuwa ani hiyo Quran iko kwenye kitabu ambacho kiko wapi? Mbinguni. Ndio akasema la yamasu illa al-tahharun. Hiyo ni dalili ya kwanza, tushaona kuwa kumbe haizungumzii kuhusu masala ya wanadamu. Dalili yao ya pili wanaokataza ya kuwa mwanamke hafai kugusa Qur'an akiwa kwenye hedhi, kuna hadithi inasema la yamassu alqur'ana illa tahirun, hafai kugusa Qur'an isipokuwa yule mwenye tahara. Sasa kwanza kabisa hii hadithi ni dhaifu. Hilo ni jawabu la kwanza kuhusu dalili hii. Hii hadithi nini? Ni dhaifu. Tena bijamii turuqihi, yani kwa isnadi zake zote. Lakini pamoja na kuwa hadithi ni dhaifu, hii hadithi haizungumzii kuhusu mwanamke akiwa kwenye hedhi, bali imesema kuwa mwenye hana tahara ndio hafai kugusa Qur'ani. Na mwenye hana tahara hapa, kwa nini wanamaanisha waseme tu mwenye hedhi? Kwa sababu ambaye hana tahara, hata mwenye hana udhu pia hana tahara, hata mwenye hana tahara. Kwa hivyo kwa nini tu aende kwenye mwenye hedhi? Kwa hiyo wanasema kuwa hii tahir min al-alfadh al-mushtaraka al-muhtamala. Kwa hivyo hii ni katika lafzi ambayo inashirikisha maana nyingi. Kwa hapo anaingia ndani mwenye tahara ndogo, mwenye tahara kubwa, lakini pia anaingia ndani mwenye tahara ambayo inaitwa taharatun, yani mwenye hadath, yani mwenye hadath ambayo inaitwa hadathun maanawi, na pia anaingia ndani mwenye hadathun hisi. Sasa tulizungumzia nadhani jana kidogo mambo hayo. Mwenye hadath ambao ni maanawi, mfano ni kama mtu ambaye ni kafiri, Allah alimuita kuwa nini? Nisi. Sasa ile najisi yake nini? Ni ile shirki yake na ukafiri. Sasa je, hapa Allah aliposema kuwa ani mtume, lao kama hadithi ingekuwa ni sahihi, aliposema kuwa la yamasu alquran illa tahir, je, alikuwa amekusudia tahir kwa maanisha kuwa tauhidi, kwa sababu mwenye shirki ndio si tahir, ama tahir kwa maana ya kuwa ambaye yani hana hedhi na nifasi na janaba na hajatamka udhu. Kwa hiyo ni kalima ambayo ina nini? Ina mambo mengi ndani, na kawaida kalima ikiwa hivyo haifai kutumika kama dalili. Maulama anasema hivyo, anasema kuwa wadalilu idha tataraka ilayhi alihtimalu saqata bihi alistidlalu. Hiyo ni dalili ya pili, nadhani tushaijibu kueleza kuwa vipi inajibika. Dalili ya tatu ambayo inatumika kwa wale wenye kukataza mwanamke akiwa kwenye hedhi na nifasi asiguse ni ile athar. Athar manake ni maneno ambayo yamepokewa kwa salafu saleh. Hii athar yani manake ni maneno ya sahaba yanakusudiwa hapa, na ni kile kisa cha Umar kusilimu, nadhani mshawahi kukisikia, ya kwa Umar alipokuwa sasa ndo anakaribia kusilimu, alisema kuwa sasa leo nataka nikamuue mtume, sababu sasa amenichosha huyu mtume na ameniudhi vya kutosha. Sasa alipokuwa njiani anaenda kumuua, akakutana na mmoja katika watu akamuuliza, unaenda wapi Umar? Sasa mimi leo nakusudia kwenda kumuua Muhammad. Kwa nini? Kwa sababu sasa dini yake imetusinya kabisa hapa Maka hapa na tumeichoka nayo. Akaambiwa, angalia sasa wewe kabla kwenda huko kwa Muhammad haujui kama kwenye nyumbani tayari hiyo dini yake imeshaingia. Umar akauliza, vipi yani unamaanisha nini? Akaambiwa kuwa ukhti yako, yani dadako, yeye tayari nini ni Muislamu, si ungeanza naye kabla kwenda huko. Hasa aliposikia hivyo akageuka sasa akamuelekea dadake, akaenda paka kwa nyumba yake. Alipofika karibu na ile nyumba akasikia kweli Qur'ani inasomwa ndani, wanasomeshana Qur'ani. Sasa Umar akaingia kwa hasira na jazba na hamaki. Alipoingia ile Qur'ani ikawekwa pembeni, Na dada yake akamwambia kuwa hii Qur'ani hautaigusa. Sasa hapo ndio dalili wanatumia. Dalili yake nini? Ni kuwa ule ukhti yake Umar alimwambia ya kuwa wewe ni najisi na hii Qur'ani haiguswi isipokuwa na nani? Na mtu ambaye ni tahir, ani mtu ambaye ni msafi. Kwa Kiarabu anasema innaka rijsun wala yamassuhu illa almutahharun. Hii ni dalili ambayo imetumika kwa mwanamke hafai kugusa Qur'ani kwa sababu Umar mwenyewe alikatazwa. Lakini si dalili yenyewe ukiangalia iko mbali na kutumika katika hedhi. Kwani Umar alikuwa na hedhi? Ndiyo dalili tumike kwa kuwa sawa wenye hedhi wasiishie Qur'ani. Umar ni mwanaume. Sasa ni wapi kwa wapi? Na kisha hapo alipoambia Umar kuwa hafai kugusa isipokuwa ambaye ametahirika, yule alikuwa anamaanisha tahara ya tauhidi. Kwa maanisha kuwa Umar alikuwa ni mushriki na ni kafiri. Wala alikuwa nini? Hamaanishi kuwa tahara kwa kuwa ana hedhi ama ana nifasi ama ana janaba. Nadhani niliweka kwa haraka hivyo. Lakini sasa zaidi ya hapo ni kuwa hiyo hadithi pia, hicho kisa ni dhaifu. Hicho kisa ni dhaifu kabisa. Ingawa kimezoeleka na kinaelezwa sana, lakini ni dhaifu. Kwa hivyo hakina nini uzito wote. Lakini kama kilikuwa sahihi, jawabu alingekosekana kama mlivyoona. Sasa kauli ambayo ina nguvu ni kuwa anaruhusiwa kugusa Qur'ani. Anaruhusiwa kugusa nini? Qur'ani mwanamke akiwa kwenye hedhi na kwenye janaba na akiwa kwenye nifasi anaruhusiwa. Na sababu ya kuruhusiwa ni kwa sababu asili, kama alivyosema Ibn Hazm katika Muhalla, ya kuwa hizi ni ibada ambazo mwenye kukataza ndio atupe dalili ambao anakataza, kwa sababu asli ni kuwa inaruhusiwa. Kwa hiyo inakuwa nini? Ni kuwa lazima tupate dalili ambayo iko wazi na ambayo iko sahihi, ndio kisha iwe tunakataza mwanamke kugusa Qur'an. Naam. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.